Kitabu chetu ambacho tutashare katika kipindi hiki ni kitabu ambacho kinaeleza kwamba title yake inasema kwamba sasa umezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani mwambie mwenzako kwamba umezaliwa mara ya pili.
Zaliwa mara ya pili.
Na katika sura ya kwanza kitabu chetu kina title ambayo inasema kwamba wewe halisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo la msingi la kitabu chetu hiki ni kukupa maarifa wewe kujijua vizuri, kwa sababu usipofahamu kitu ni rahisi kumisuse hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana, na naamini kwamba Roho wa Bwana yuko juu yako kama ambavyo yuko juu yako.
Amen, mtumishi wa Bwana. Amen, mtu wa Mungu.
Basi tusipoteze muda na tutaenda kwa taratibu, maana tunatamani kila mtu aweze kutuelewa vizuri katika kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tukifahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaanza katika chapter yetu ya kwanza, nami nitaanza kusoma na mtumishi wa Mungu atakuwa anatutafsiria kwa umakini kabisa akiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sawa sawa, mtu wa Mungu. Amen. Amen.
The real you.
Wewe halisi.
Mtumishi wa Mungu anasema kwamba you are more than the body that you see.
Wewe ni zaidi ya ule mwili unaouona.
You are more than the case that houses your senses.
Wewe ni zaidi ya lile jumba ambalo limebeba zile fahamu zako.
Your senses of light, of sight, of hearing, touch, taste, and smell.
Fahamu zako au hisia zako za kuona, kusikia, kugusa, mnuso, hata ile ladha.
Amen. Inside you, there is something much more than your body.
Ndani yako, ndani yako kuna kitu zaidi ya ule mwili wako unaouona.
It is the spirit.
Ni roho.
And this is the real man.
Na huyu ndio mtu wa kweli.
This inner man
Huyu mtu wa ndani,
is the one the Bible refers to in 1 Peter 3:4.
huyu mtu wa ndani ndio yule ambaye anazungumziwa kwenye Biblia katika kitabu cha Petro wa kwanza 3, sura ya 3 mstari wa 4.
And I will read.
Amen.
But let it be the hidden man of the heart, in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and a quiet spirit. Natamani mwenye Biblia ya Kiswahili atusomee.
Karibu Petro wa kwanza 3:4.
Bali kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambano yasiyoharibika, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Ndiyo. Amen.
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 Amen. Kitu gani ambacho katika mafundisho haya kwa sura hii ya kwanza
Ndiyo. Yes.
umekipata na ambacho natamani kanisa pia uweze kushare the knowledge ambayo umepata?
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kupitia haya hii chapter tuliyosoma na maandiko matakatifu ambayo yamehusishwa pale, inatupa picha kwamba sisi ni roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani sisi ni roho, na kwa sababu ni roho, roho haijatokea hapa duniani, tumetoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kabla mimi na wewe hatujaja hapa duniani tulikuwepo mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kinachofanyika, Mungu anachokiangalia, anasema saizi duniani ninahitaji daktari, saizi duniani ninahitaji mwanasheria, saizi duniani ninahitaji mchungaji. Anaangalia familia mojawapo. Katika hiyo familia mama na baba wakikutana wanapata ile fursa ya kutengeneza mwili. Baada ya hapo Bwana anaachilia ile roho. Kwa hiyo roho inatoka kwa Mungu na inakuja na kusudi. Na ndiyo maana mwanadamu ameundwa na sehemu tatu. Ana mwili ambao tunauona, Ana roho ambayo tuioni na ana nafsi ambayo pia hauwezi kuiona. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinamkamilisha mwanadamu, na kila sehemu ina tija yake. Kinachokufanya wewe uanze kwenda na Mungu vizuri ni ile roho yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana kama Mkristo unashauriwa pia wakati mwingine uwe unafunga. Mantiki ya kufunga ni nini? Kwamba ule mwili wako uanze kuutiisha, halafu yule wa ndani ambaye ndio wewe halisi aanze kupata nguvu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi ni roho, watu wa Mungu, na tunaishi hata baada ya kufa.
Amen.
Tunapokuwa tumekufa hapa duniani, ndio maana wanasema kwamba mwili wa marehemu, manake kuna roho yake ambayo imerudi kule ilikotoka. Haleluya, watumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo I can briefly say like that.
Amen.
Yes, man of God.
Amen.
Karibu mtu wa Mungu kama you have any addition.
Amen. Amina.
Yes.
Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mafunuo hayo, kwa sababu kimsingi ni rahisi sana labda mtu kudhani labda roho labda ni katenesi, kama katenesi hivi kanakaa sehemu fulani kwenye mwili, lakini katika andiko ambalo tumelisoma na mafundisho ambayo tumeyapata, kumbe roho ina macho kabisa, inaweza kuona kama neno la Mungu lilivyotufundisha kwamba aliweza kumuona, lakini pia ina masikio kwa sababu aliweza kusikia, lakini inaweza kuhisi, inaweza kukumbuka.
Amen. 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 Very right. Kamuona Lazaro. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
That means ile intelligence bado inakuwepo.
Yes. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inaweza kutambua kabisa kwamba kipi ambacho ni sahihi kitakiwa kifanye, kwa sababu unamwona huyu bwana kwamba yuko tayari kuzimu, lakini anafahamu kwamba kumbe hata ndugu zake wanahitaji kuhubiriwa wasiende motoni.
Amen. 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 Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That means kwamba he was regretting kwamba kwa nini sikutumia ule muda ambao nilikuwa nao duniani kuweza kushare the good news.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akajitambua kwamba alifahamu kwamba kumbe kinachoweza kufanya watu wasiende kule ambako by this time alikuwa ameenda ni kutosikia na kukubali injili ya Kristo.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa msingi huo, kuna jambo pia la msingi kwa watu ambao unakuta ndio ameokoka kwa mara ya kwanza,
Amen.
ni kwamba kumbe pia kinachookoka ni roho ndio inayozaliwa mara ya
Ni roho.